وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. الحديث الخامس، hadithi ya tano. Hadithi hii inaelezea kuhusiana na annahyu anil ibtidai fi ddini, makatazo ya kuzusha katika dini yetu ya Uislamu. Yaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala an ummi almu'minina ummi Abdillah Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Amepokea Ummul Mu'minin, mama wa waumini ambaye ni Ummu Abdillahi, kunia yake Bibi Aisha, mama Aisha radhiyallahu anha, alikuwa akifahamika kwa jina la Ummu Abdillahi. Hakuwa na mtoto, lakini alikuwa na kunia ya Ummu Abdillahi, mama wa Abdallah, na vile vile anafahamika kwa jina la Ummul Mu'minina, mama wa waumini tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa azwajuhu ummahatuhum, inathibitisha kwamba wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mama wa waumini. Kwa hii ni nisba yake, ni mama wa waumini, lakini alikuwa akifahamika kwa jina la Ummu Abdillahi, Bibi Aisha radhiyallahu anha. Qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man, yoyote yule ambaye ahdatha fi amrina hadha, atakayezua katika jambo letu hili, na jambo makusudio yake ni dini, yoyote atakayezua katika dini hii ya Uislamu, ma laysa minhu, jambo ambalo halimo ndani ya Uislamu, halikufundishwa ndani ya Uislamu, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Makusudio yake kwamba atarejeshewa yeye mwenyewe, maana yake hatopata malipo ya jambo hilo, jambo lake hilo halitompatia yeye ujira. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza ya kuwa watu washikamane na yale mafundisho yake alayhi salatu wassalam, na yajiweke mbali na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika riwaya ya al-Imamu Muslim, Bibi Aisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man amila amala, yeyote atakayefanya tendo lolote, laisa alayhi amruna, tendo hilo ikawa halimo katika yale matendo ambayo yanapatikana katika dini yetu ya Uislamu, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, tendo lake hilo litakuwa ni lenye kurejeshewa, maanake hatopata ujira juu ya tendo lake hilo. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tushikamane na yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na tujiepushe na yale ambayo hatukufundishwa katika dini hii, kwa sababu tumekatazwa sisi kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumekatazwa sisi kufanya ikhtiraa, kuja na mambo ambayo hayakufundishwa na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye mwalimu wetu na yeye ndiyo kiigizo chema kwetu sisi. Ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi. Wa bihadha wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.